Hello, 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 mambo vipi? Story kubwa mitandaoni ni nyingi sana siku ya leo. Karibu sana, hii ni Stein TV. Mimi naitwa Kate the Air Personality. Kazi yangu kubwa ni kukuletea zile zote ambazo unatamani kuzisikia kwenye masikio yako kila siku. Sasa siku ya leo tumeamka na story kubwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz, Zuchu, Mwijaku, alafu hapa pembeni kuna bidada ambaye ni Vixen ambaye alishawahi kushiriki kwenye moja kati ya kazi za Diamond ambazo zilishawahi kutoka na zikafanya vizuri. Sasa kuna video ambazo zinaonyesha wawili hao walikuwa na mahusiano way back. Lakini ukitazama vizuri namna ambavyo style ya nywele ambayo inaonekana kwenye ile video, nywele za Diamond ni ndefu ambazo ni za sasa hivi. Tunafahamu wasanii huwa wana tabia kubadilisha badilisha mionekano ya nywele na mazingira ya mwili. Sasa kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanajiuliza, hii video kama ni ya muda mrefu, kwa nini Diamond anaonekana na nywele ndefu dread ambazo zina urefu wa sasa hivi tofauti na awali? Sasa Mwijaku ameamua kuliingilia kati hili na kuzungumza. Mwijaku amesema leo nasimama na Diamond, kitu ambacho sio kawaida. Tunafahamu upinzani kwenye mitandao ya kijamii na namna ya maisha ambayo anayaishi ni ngumu sana kwa Mwijaku kusimama na Diamond. Ameandika, amesema leo nasimama na Diamond kwa sababu hili liliwahi kunitokea mwaka 2021. Mwanamke alisambaza video zangu za utupu za faragha ili niharibikiwe, na alidhamiria kunichafua sababu alianza na akafanya media tour kabisa kwa kujitangaza. Nilimshukuru mahakama ilitenda haki, leo Mungu analipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole sana Diamond Platnumz, na ndio ujue wanawake sio watu wazuri. Badilika kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha mambo mengine ya ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza demu mwenyewe wa kawaida sana, sijui alifuata nini. Mwijaku huyo akaendelea kusema kwamba pole sana mdogo wangu, pia pole sana, yatapita tu kama ilivyo ngoma yake ambayo alishawahi kuitoa. Hiki ni kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako wa Nenda Mahakamani Haraka. Hii ni baada ya kusambaa kwa video ambazo zinaendelea kumchafua Diamond na kuvuruga mahusiano yake kati yake yeye na Zuhura Bi Zuchu. Wengi hupenda kumuita King'ang'a. Sijui ni kwa nini, lakini kuna msemo ambao Diamond alishawahi kufanya interview na akasema kwamba bwana, mimi ukiona nimekuchoka wala sikuambii bwana tuachane, sijui nenda wapi. Ni matukio juu ya matukio, matukio juu ya matukio. Ngoja tuone Zuchu atasimama kwa muda gani kwenye hizi harakati za mpenzi wake Diamond. Pengine anaweza akavumilia mpaka hatima ikamfika, ama akaamua move on kama ambavyo watu wengine wameweza ku move on, na wengine sasa hivi ni wake za watu. Yes. Video hizi bana ambazo zinaendelea, kama umepata nafasi ya kuziona, ni video ambazo zinamuonyesha bidada akiwa amejifunga kanga lubega, tunasema hivyo sisi Waswahili, akiwa na Diamond kwenye chumba kimoja. Lakini pia kuna video nyingine ambayo bidada anajitambulisha kwamba yeye ndiye Mrs. Nasib Abdul Diamond. Yes. Katika hali ya kawaida, kama umepata kuzifahamu hizi na uko na mahusiano na mtu ambaye unaamini ni wa kwako, hainogi hata kidogo. Lazima ujisikie vibaya, lakini hii imeenda mbali zaidi. Zuhura Bi Zuchu kafuta picha zote ambazo amepiga na mpenzi wake huyo, bosi wake Diamond Platnumz. Mbali zaidi, hata zile za juzi za kwenye harusi ya Zuchu hazipo tena kwenye peji yake ya Instagram, TikTok na nyinginezo zote. Sasa ngoja tuone safari hii anabeba virago anaondoka, alafu hatarudi tena, au watayazungumza yatakwisha. Mimi naitwa Kate the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.